Morning, good morning, good morning. Assalamu alaikum. This is Afande Deeno right now tuko area za Imara Daima hapa. Formerly known as formerly kuja Bazenga, Bazenga. Naomba nikuongelesha kuja tafadhali.
Deeno.
Yeah, yes sir.
What about you?
Wow, ulikuwa unaitwa Swiza, Swiza, Swiza.
Yes, Susan.
Ah, my guy, how are you?
I'm okay. How are you?
Long time, long time.
Long time, I swear.
Yeah. Long time umepotelea wapi?
Oh, thank you. We are doing good work at the end of the day. Yeah, so I'm happy to meet you after so many years.
Thank you. So many long years, long ago.
So, they not tulijuana when you went to Science Congress to Chogoria Girls, it was actually provincial and to come meet.
What's happening here today? By the way.
So I'm happy to meet you at the end of the day.
Karibia, karibia. Karibia cameraman. Wakumbushe hebu tulipatana wapi hebu wakumbushe.
So, Deeno na mimi, we actually for Kitui now we went to Provincial Science Congress to Chogoria Girls, but sisi tulikuwa tunalala Chogoria Boys. So even though tulijuana Provincial Science Congress, and now from here everyone is doing well, now is so doing well, and whatever I can say to you, keep what you are doing and
Yeah.
deep more effort and resonate with everyone that works around you. That's what I can say.
Thank you so much. So what's happening today here, sir? If you can tell us.
So what happened today, whatever I can say to you, this is the CEO of the V Club, and we've been friends for quite some, from 2024 March, and because now you've been close to me, your friends are the canopy for your brains.
Yeah.
And when we met here, we played football for quite some time, and I innovated an idea for him. I told him, can you utilize this pool?
Yeah.
Can you build up a bit around?
Sure, that's nice.
And now, here we are here. So we are celebrating our ideas and we are saying the canopy is our point and we are going to go down here.
So today we're having a pool table match.
Yeah, a tournament.
A tournament.
We are more than 45 players.
45 players.
Players, 45 players. And whatever we are trying to do, actually we are creating a canopy for our own self. It's more of our own happiness based with a bit of a motivation. So whatever we are trying to do here, it's more of a friendship, it's more bonding as men, because now we want to achieve everything we want as a man.
Yeah, sure. Wow, that's good, that's good, that's good.
And we have communicated clearly. Whatever we are doing here, it's something that can build anyone.
Purely for men.
Whatever we are saying to everyone, we are going to create a tournament where everyone can come around, where they can enjoy. Even if we start from 100 people, we can go from semis, we can go from, oh, we build a good team.
Yeah. Sure. Sure.
Then in the end, there's a trophy. Whoever wins, it's good luck for them.
Yeah.
But now we appreciate whoever is coming around to actually to put more effort to our idea.
Yeah.
So I'm happy to meet you and I'm happy to see you.
Meet you. You are looking so smart today.
So thank you.
Bazenga, unajua luku ulikuwa unapiganga luku mpaka tukiwa high school. What really inspires you to keep on being smart like this, sir?
No, should I talk about my personal life or whatever? Okay.
Anything that inspires you to dress so smartly like this, you know?
There's a thing that says cleanness is close to godliness, and I like a simple wear because ideas come from a simple. If you can look at Max, if you can look at Elon Musk, if they could get to come to the game here, they could be wearing shorts, and so simplicity is everything. Yeah.
I love it, I love it. Thank you so much. That's one of our fans. Ni Bazenga wangu tumejuana kutoka kitambo sana. Wacha sasa tuongee na Bazenga mwenyewe.
Jambo tena.
Poa sana, long time.
Uko fiti? Long time bwana. You are good eh?
Umenitupa dosi.
Niko.
Hebu karibisha kamera kwa dosi.
Aha.
Dosi umenitupa sana.
Niko kiongozi.
Hebu kidogo tuanze kidogo.
Kung'ang'ana.
Wanakuitanga nani?
My name is Zio Fatkan ama Kakira Ambassador. Ya kwanza nashukuru kwa kukuja, watu wamekuja wengi na nashukuru Ngava County Nairobi, Sakaja mwenyewe amesupport event na anasema tuungane hapa na tusupport the government tuweze kufanya biashara mzuri.
Yeah. So what's really happening today, yes sir?
Chenye naendelea hapa leo ni tournament. It's a Kakira Ambassador tournament. It's about enjoyment, having fun, kucheza pool. Hakuna mambo mingi. Kuna zawadi kidogo, kuna Sakaja ametupatia zawadi, tunapeana zawadi hapa.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Hujanipigia simu nikuja event kama hii ni cover dosi, hutaki nipate. Ai dosi.
Nilikuwa najua utakuja. Nilikuwa najua utakuja. So karibu sana na kila mtu karibu.
Thank you so much. So maboys wengine unaweza waambiaje maboys wa either of the classes when labda wanataka kukame up pamoja but hawana time ya kukame up pamoja, unaweza waambiaje?
What you can say, you can watch online na ya kwamba tuachane na hii siasa ndogo. Ya kwanza tushughulike na maisha yetu, tujijenge kama vijana.
Let's support the government wenye wanakalia kiti saa hizi, tushughulike na maisha yetu. Let's build ourselves.
Maswali ya mwisho, naona Luku Diriba, nimulikie Luku Diriba, Bazenga ametesa. Hey, hey.
Ya kwanza hii.
Ngoja, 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 huko nitakuja baba yo. Pesa shingapi? Shingapi?
Shi kidogo hizi, shi kidogo hizi.
Nasikia nika Probox ama nika Fielder.
Shi kidogo hizi, shi kidogo.
Naona wewe ni Mkenya mdaima.
Mimi ni Mkenya daima.
Hebu kwanza tuguzie kwanza Harambee Stars, unaona game yao ikiwaje?
Game ya Harambee Stars iko sawa. Nashukuru number 1 amesupport Harambee Stars na tutachukua hii kitu.
Tutachukua kitu.
Tutachukua kabisa.
Tunaenda game ya Zambia na Kenya Sunday.
Kenya itashinda Sunday.
Prediction?
Na tutakuwa hapa Kenya 2-0, Kenya itashinda 2, Zambia 0. Na tutakuwa tuna watch hapa live.
Live, live.
Thank you so much.
Afande ni Deeno siku zombo Bazenga, kabla hujaenda kata hiyo kwanza niongee na dosi juu unajua akiingia hapo atakuwa busy. Wakenya ndugu. Poa sana, poa sana, uko aje?
Niko fiti.
Mko fiti?
Fomu ni gani?
Mimi niko fiti sana.
Hebu nichapishie at least ni
Finya finya hapo. Finya play. Ushaanza kuishi. Tuko fiti sana leo, tuko na nani?
Hey, leo tuko na Eriko.
Karibisha kamera.
Ama Bazu mwenyewe.
Bazu mwenyewe. Naona uko kazi ya Okaderi na kupelekaje?
Hayo kazi ya Kadere siku hizi bana ni ngumu jo.
Mbona?
Maisha imekuwa noma.
Mbona unasema hivyo?
Hakuna hela kaka.
Hakuna hela.
Amka asubuhi lakini kupata riziki ni noma bana.
Unafuatilianga game wewe? Futa unafuatilianga futa?
Ah, bado.
Yeah.
Bado.
Harambee Stars wanacheza na Zambia Sunday.
Sunday, Harambee Stars. Si unajua hiyo obvious ni Kenya ndio kila kitu.
Unaona Kenya tutawin?
Ah, hiyo ni lazima tu win.
Hiyo lazima tu win.
Ah, bila wasiwasi.
Prediction, prediction.
Prediction hiyo ni 1-0.
1-0.
1-0.
Amesema 1-0. By the way, 1-0 can work.
Ah, Deeno.
Wasalimie, unasemaje?
Ah, mi sina la kusema.
Hauna la kusema.
Ah, mi.
Mengi sumu, si ndio?
Benja, si backbencher. Mbona niwache backbencher na ni wangu?
Uko fiti? Si ni S class hapa hivi.
Ah, zi.
Gari ni S class.
Alafu brother.
Mimi niko fiti. Utawasalimia hapa kidogo.
Ah, wagwan wagwan.
Game ya Harambee Stars na Zambia unaonaje?
Madrenu siku zopo. Ah, hapo tunagonga kuua.
Prediction?
Eh?
Prediction 2-1.
2-1.
Inaweza. Tuko na Bazenga mwenyewe, Bazenga kujituma, Bazenga manze nakwambianga kazi yake na kwanga ni rrrr, chinja huwa ni aje ni aje. Kijana anaitwa Msafi. Karibia kamera.
Yo, ni aje?
Unatoa kitambi sana Bazenga. Siri ni gani?
Sasa unataka nifanye nini?
Hebu kwanza jipige introduction.
Si
Unajua labda kuna machambe wa kujui labda bro.
mimi naitwa Director Msafi. Mimi hufanya tu kazi ya video, picha, hizo vitu.
Hizo vitu. Na ukiangalia luku diriba yenyewe ni msafi.
Eh. Wapi?
Mnateka wasichana sana.
Hata hakuna kitu.
Hii shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Wewe hizo achana nazo.
Na trouser.
Luku na hakuna kitu.
Hii nilisikia sijui inaitangwa cigarette ama inaitangwaje kitambo back in the days.
Sasa Deeno, Deeno, Deeno.
Wewe nikaprobo ni yenyewe ama ni inakaje?
Semaje?
Hebu mulika cameraman.
Hii ni yenyewe. Unaona hata ni yenyewe.
Eta Msafi. Leo naona mmekuja huku, shughuli ni gani huku?
Shughuli hapa mimi nilikuwa nimekuja mboka tu, mboka ya nini? Napiga hawa wasee shughuli nini? Sijui nasikia ni tournament ya Kakira, si ndio?
Ngoja ngoja. Simu gani?
Hii
Ngoja ngoja ngoja. Simu gani? Vijana wanatoa pesa wapi? Kameramani. Kameramani, shilingi ngapi?
hii iko na 180.
Shilingi ngapi? Wamama wanafanya kazi ama ni bidii?
Hii ni any, bora tu upate do. Acha wewe. Sasa hizo.
Na mnasema ni God. Vijana mnatoa pesa wapi manze jo? Mpaka naona
Ni Mungu tu. Sasa mi sijui sasa.
kijipa. Naona unajituma sana kwa events za Wakamba sana. What really motivates you sir?
Mi nilianza sasa nianze place nilianza na sasa. Sasa sijui nilianza wapi wapi wapi. Hebu niulize tena.
Umesema wewe ni una deal na mambo ya photography, hizo vitu.
Yeah.
Tupatie experience yako ulianza, hebu tupatie life experience yako kwa hiyo media.
Mi nimepata experience ya kaaje.
Ulianza lini?
Mi nilianzanga sijakaa sana kwa industry.
Ukajipata wapi?
So tuseme saa hii ni one year na one year and a half hapo. Sijakaa sana.
Ulianza ngaje?
Nilianzanga ile tu, unajua msee akianza kwanza inakuanga noma sana kuliko, so ukianza ndo inakuanga noma kuliko saa sijui kuendelea.
Kuendelea. Ulianza na kamera kadogo, simu ama ulianza na nini?
Mi kitu yenye nilianzanga nayo kitambo nilikuwa nafanya na kamera, lakini kamera hizi kamera tu za unajua kale kadogo tu kale kana sijui unajua hizi ndogo.
Nikaona.
Hii inatoshana tululu. Yeah. Mi ikafika place hata ilikuwa last year mwezi wa 10 hapo. Nikapatana na wasanii hivi hivi. So kupatana na wasanii nikajua hapa anaweza pata kitu poa hapo. Tena nikapata, so nikaanza, nikatoka kwa kamera kwanza nikaenda kwa iPhone.
Kwa iPhone.
Kaanza kufanya na iPhone.
Ukakuwa unapiga shughuli sasa na iPhone.
So vitu na deal nazo sana ni shorts, hizi reels za kazi zenye unaona Katumbi zenye anapostingi hizo sasa.
Kaanza hivyo pia wewe.
Mimi nikaanza huko, nikaanza so Katumbi ananipeanga kazi, hao wengine Biado hivyo hivyo.
So kazi yako ya kwanza ulilipwa pesa ngapi? Kama unaweza kumbuka.
Nilikuwa nafanya tao msee. Tao unafanya tao unatoka na kitu kaa hizi hawa si unaona tao wanapiga mapicha huko.
Sasa ile kazi yako ulipiga na msanii wa kwanza ilikuwa ngapi, pesa ngapi?
Alikuwa
Alikulipanga ngapi?
ni BS Kaviro. Nakumbuka ilikuwa event yake, ilikuwa nini? Alinipeanga 15K. Hiyo ndo ilikuwa ya kwanza kabisa, ilikuwa ya last year.
Hiyo ndio ilikuwa kwanza. Pesa ilikuwa mingi sana hiyo.
Ah, hiyo hata si mingi.
Si ndio by then labda ulifeel hiyo pesa ni mingi 15K.
Ni ile tu. Mi nilifeel ni mingi sana. So nikaanza hapo, tukaanza. In fact yeye ndo alileta kwa industry Kaviro, BS Kaviro na Katumbi. So nikaanza kufanya na Katumbi, BS, Katumbi, BS. Kakuja hao wengine wakanijua, kina Kayeye, Mwelu, Biado. So saa hii I think kila msee ananijua tu huku kwa nini.
Sai card rate inasomaje?
Saa hii jina
Sai jina msee akitaka kukubook mkavie event.
labda msee anicall tuongee, juwezi ina depend.
Ka estimation hivi labda tuambie figure imefika ngapi saa hizi kadi?
Ka unataka event, kitu ka event yako kuanzia 20 kwenda juu tu ya event. 20.
Wewe kwa pia tu kwa event. Kwa pia tu ama ni kucover.
Si kwa pia mi naenda kazi tu.
Uko shughuli.
Lakini ina depend unataka ufanyiwe kazi inakaaje. Hivyo.
Wow, nimekuwa na siku hizi unatembea sana na Katombi. Relationship ni shughuli.
Si shughuli tu, unapiga tu shughuli tu.
Inajipa, inalia familia.
Si ndio? Pole pole tu.
Makajana hapa nje unaweza waambiaje? Kinoke kwa kamera wa balance ile yongoze. Tewiane.
Wase wajitume, watafute tu pesa.
Mafans wako, makastoma wako. Jina Msafi nimesikia sikia sana. By the way, kuna siku mlikuwa mnafanya kazi na Moa.
Moa classic.
Kijana mwingine mfupi tu hivi. What happened?
Nishe mshoot.
Kwani ilikuwa tu shoot ya siku moja ama?
Ni mori wangu tu, ilikuwa tu shughuli yangu na yeye. Yeah.
Mliacha kufanya kazi pamoja?
Unajua alipata, mi nilipata hizi, si uliona nikaingia na wasi ikakuwa siwezi pata time ya kushoot Moa nini nini. Ikabidi nilimwambia tu achukue msee mwingine.
Lakini anytime anataka kufanya kazi na wewe uko available maybe ama sasa hiyo patikana.
Sasa niko busy mbaya sana. Saizi noma.
Industry nakupelekaje?
Iko tu sawa kwangu.
Uko tu sawa kwako. Inajipa
Pole pole tu.
pole pole, si ndio? Tukimalizia mafans wako utawaambiaje?
Mi napenda support yao tu. Waendelee kunisupport.
Ni hivyo, si ndio?
Yeah.
Tuko na Andefa Deeno hapa, ni msafi kijana kutoka wapi?
Si ndio?
Mboi nzao kana umira paka Kitu wapi?
Kwetu ni Kitui wewe. Kitui South huko Mutomo huko.
Mutomo. Kulango ndo dhamia kuni kwenda kumia kibeti cha thanthatu. Mutomo mbetelini ndo kibeti cha thanthatu sawa. Andefa ni Deeno, chinja hiyo.
Afande Deeno, karibu ndani ya nyumba.
Alo, shukran sana. Shukran sana. So tumefika area, tuko ndani manze. Leo kuna shughuli moja safi ya nini? Sijui zinaitangwa aje by the game. Zinaitangwa aje? Pool table, si ndio? Leo ni kama kuna competition, nasikia mpaka mwenyewe Sakajare. Eka flight, eka light.
Sumbu watite ni adiwe.
Eka light, eka light bro, ni eka light, ni eka light. Nasikia mpaka Sakajare, nasikia mpaka Sakajare, nasikia.
Sisi muno Sumbu. Karibu ndani ya nyumba.
So shughuli nasikia ni mwero, shughuli nasikia hapa ni mambo na pool competition, hapa ni very stiff. Kama uko in the area karibu sana Imara Daima, wapi? Vatican Club. Na ni kugenje, ni kubaya mpaka nasikia hii shughuli mpaka Sakajare ameingilia shughuli. So amulikie kidogo venye unaona activity ama shughuli bado inaendelea kupigwa. Pool mbili ni mbili. Na nasikia kuna kichele imewekelewa. So usikae kwa nyumba kama bulb. Usikae kwa nyumba kama bulb, si ndio? So kama venye kawaida venye nawaambianga Andefa ni Deeno na waletanga story kama kawaida kawaida.
Tikalangite keyboard jangu kwa masana.
Wacha tuchinjie hapo, tuenje music na wasee wajibambe, si ndio?
Andika makofi.
Chinja hiyo. Chinja hiyo. Chinja hiyo kamera. Mtaito ndungi. Kagame kako hivi. Game ni mingi hapa hivi.
Look diriba bado.
Semifinals ni Msumi ni Mcharazi. Tunaendelea.
Yo, ni aje? Naona huyu jamaa umempiga.
Ngiri wa kuanzia.
Kidogo tunaendelea. Sasa unaingia stage gani? Unaingia stage gani sasa hivi? After hiyo unaenda category gani?
Unaingia huku.
Unaingia huku sasa?
Unaingia huku sasa.
Semi final ni nini?
Ishaingia.
Haya, napenda hiyo. Ndio tu kuanza mtoka na zile huko nyuma. Naona kilikuwa kibala wewe. Meza haki.
Tuendelee.
Tuendelee na kwa
Tuendelee lo membe vile.
Halo. Wewe. Wewe kijana ameharibika. Atoka na hizo wale unaitoa. Wale unaitoa.
Nugwegia. Lisa. Ika 25. Ika 25. Lazima alonde musonakwe. Aye ni ya chana. Enya na mkone wadala. Lazima alonde musanze as you speak. Watu wangu muko wapi?
Imeenda hii. Imeenda. Ah, mwenzangu.
How are you, sir? How are you, sir?
I'm fine, my nigga, bana.
Game iko aje hiyo?
Game iko fiti, nimeua mtu mmoja hapa.
Naona umeua mtu mmoja.
Nangojea sasa hivi kuingia quarter finals. Ndio niingie semis.
Kuwamaliza.
Lazima.
Napenda. Look naona imeti.
Anao kiatu ni aka 15.
15,000. Siku hizi Bazengo napiga look sana.
Na watch.
Sijawamulikia.
Umeona
Sijawamulikia. We. Na bado naona shingo me.
Kawaida kama kawaida.
Nani anakudress?
Ah, mimi na Smasher Collection.
Smasher Collection.
Smasher.
Manzejo, napenda.
Tuko in yadi, tuko in yadi.
In Nigeria.
Nasi Musumbi this side Takuwe wanaanza na bodi.
Na kwa hivyo huko ni kwa wasiwasi. Next Kalasi